Yuhali gani mwanafamilia wa channel tupendwa hii hapa ya Bizoza Media. Kama ndo mara yako ya kwanza, basi nikusii usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Bwana, ndoa ya Ally Kamwe pamoja na mke wake ambaye aliweza kumuoa hivi karibuni, hata miezi mitatu haikuweza kufika. Leo hii bwana ameweza kumpa talaka tatu, na sababu kubwa zimeweza kutajwa nyingi zaidi, lakini pia tuliweza kuona watu wengi wameweza kushtushwa na hili jambo, kwani jinsi binti alivyo na jinsi Ally Kamwe alivyo ni vitu viwili tofauti. Sasa kuna sintofahamu ambayo inayoendelea kwenye hii ndoa. Mara mwanamke anasema kwamba mwanaume yuko na mambo mengi na anahitaji kuweza kumpata, yani anahitaji kuweza kuingiliwa ki vingine ambavyo vile watu tulivyoweza kuzoea. Nafikiri watu wengi hapo mmeweza kunielewa vizuri, lakini kuna wengine ambao bibia huyu ameweza kusema kwamba bwana mkubwa Ally Kamwe ni mtu mwenye mambo mengi, ana wanawake wengi, amemfumania zaidi zaidi. Lakini kwa upande wa Ally Kamwe, yeye alidai kwamba mke wake ndiye sosi kubwa ya yeye kuweza kuamua kufanya maamuzi magumu ya kuweza kumpatia talaka, kwani amekuwa akimfumania na wachezaji timu ya Yanga pamoja na Simba, lakini amekuwa akimsamehe. Lakini kwa upande wa bwana mkubwa huyo ameamua tu ni bora aweze kumpa talaka, kwani amekuwa akimzalilisha na wanaume tofauti tofauti, na ukizingatia ndo kwanza ndoa bado mbichi. Kutokana na haya yote tumeweza kuona Juma Lokole aliweza kulizungumzia hili kwamba bwana, kuna namna nyingineyo anadai mambo yale yetu, lakini kwa Maimartha yeye anadai kwamba binti ameweza kutoka na wanaume wengi sana kwenye timu ya Yanga pamoja na Simba. Sasa kutokana na dhalahu na fedhea ambayo aliweza kufanyiwa binti huyu, ameona bwana mkubwa Ally Kamwe ameona ni bora tu akaweza kumpatia talaka tatu na mambo mengineyo yaweze kuisha, kwani alichoweza kukifanya ni jambo la kiungwana na wengi wameweza kuvutiwa nalo. Na nikwambie tu kwamba Ally Kamwe ana mengi ya kusema na amedai kwamba itafika muda atafunguka yote, na ndio vile vile pia kwa mke wake ambaye ni mke wa Ally Kamwe, aliyekuwa mke wa Ally Kamwe, amedai kwamba atafunguka kila kitu ambacho kilichomfanya yeye leo hii mpaka kuweza kupatiwa talaka. E bwana, tuliweza kuona mashabiki wengi waliweza kutoa comment na kusema kwamba mbona mapema ndoa hii imekufa, usikute kuna jambo zito linaloendelea kuliko haya yote ambayo tunayoyajua. Na kuna moja kati ya shabiki yeye aliweza kufafanua vizuri kuhusiana na swala zima la ndoa. Alichoweza kukisema ni kwamba jamani, ndoa si kitu cha lelemana. Hakikisha kabla hujamuoa mwanamke anza kumchunguza, na hakikisha kabla hujaolewa na huyo mwanaume na mwanamke hujaolewa na mwanaume anza kumchunguza, na sio kuanza kukurupuka, maana hizi ndo fedheha zenyewe. Ndoa hata miezi mitatu haijafika watu tayari wameshalimana talaka tatu. Hichi kitu si kizuri na hata Mwenyezi Mungu hajalizika nacho kabisa. E bwana, mambo ndo kama hayo yanayozidi sasa hivi kutapakaa mitandaoni kuhusiana na ndoa ya Ally Kamwe kuvunjika haraka iwezekanavyo. Bwana, nikusihi, mimi sina la ziada, wacha tuone ni kitu gani ambacho kitakachoweza kujiri kuhusiana na hii ndoa. Nitakupatia kila update ambayo itakayoweza kutokea katika mgogoro huu wa hii ndoa na hii talaka ambayo iliweza kutolewa na bwana mkubwa Ally Kamwe.